Umurage TV.
Muraho, amazina yanjye banyita Desire Rusingizwa, nkaba ndi CEO wa Bracket Consultant ikorera hano mu mujyi wa Phoenix. Tukaba dutanga serivisi nziza cyane z'amatax, aho dufasha abantu guclaiminga amatax yabo. Tukaba dushimira Imana ibyo yadushoboje umwaka ushize. Ikindi kandi tukaba dushaka kubiyegereza muri tax z'2020. Tukaba tubamenyesha yuko twatangiye ofisi yacu yuguriye, ikaba ikora ku wa mbere kugeza ku wa gatanu guhera saa 2 za mu gitondo kugeza saa 11 z'umugoroba amasaha ya Arizona. Ni muri ubwo rwego rero dushaka kubashishikariza kugira ngo mwongere mugaruke mutugane, ikindi kandi mutuzane n'abandi bavandimwe. Nk'uko mubizi serivisi zacu ni nziza, igihe cyose udukeneye uratubona. Ikindi kandi tubana nawe mu gihe IRS ikwandikiye lettre tukagufasha kuyisubiza, yewe n'abantu batarabonye amatax haba amastimulus ndetse n'amafaranga y'abana, ama child tax credit yatanzwe, mukaba mwatugana tukazabafasha kugira ngo muzayabone. Ahasigaye tukaba turabashimiye, tubifurije Noheli nziza ndetse n'umwaka musha muhire w'2022, dusaba kugira ngo Imana izabagure mu byo mukora byose. Murakoze.
Mtangazaji, hiyo habari ni ya kweli kabisa. Ilikuwa ni saa ya asubuhi mapema sana, watu walikuwa wakingali kitandani na makundi ya Maimai Biloze Bishambuke Red Tabara, wamekuja wengi sana na nguvu mingi sana, sababu walikuwa karibu mwezi wote wakipangilia kufanya hiyo attaque kwa déplacés Bokoboko Mlenge amebaki kwa Bokoboko wachache.
Habari hiyo ambayo umesema kwamba wameingia tangu mila ya saa 11 za asubuhi. Sasa wametokea ngambo gani? Wamekuja wakivamia mingine gani huko?
Wametoka ngambo za Lweba, Mukolwe, Lusenda, sababu tulikuwa tunajua kama walikuwa na hiyo mpango ya kufanya attaque kubwa sana na kusema wakwe wanetwae kabisa hapa. Na mingine haiko mingi. Unajua eneo la Ibokoboko kulikuwa na mingine karibu 27, watu wanabakia kwa mingine mitatu tu ambayo ndio wanabakia, na ni mingine yenye iko karibu karibu sana, mingine na kwa kutoka mwingine kwa kuingia wengine ni kilomita 1 tu, haiko mbali. Wamevamia hiyo mingine yote na watu kukimbilia katika pori. Askari wamefanya, jeshi la FARDC wamefanya intervention kubwa sana kwa kupigana nao, lakini kwa bahati mbaya watu walikuwa wakingali wanatoka manyumba, wamepiga watu wanne masasi, wamekufa hapo hapo na wengine wawili kuumia.
Sasa wengine wakaaji wanapatikana wapi kwa sana hizi?
Okay, nyuma watu walikuwa wanakimbilia kwenye pori hivi wanaanza rudia kwenye mingine walikuwa wanaikala, lakini wamerunguza manyumba isiyokuwa chache kwenye walikuwa wanaikala, karibu nyumba karibu 20 zimerunguziwa.
Mwingine gani ambao wamerunguzia hiyo manyumba 20?
Kisombe,
Kisombe.
Kisombe, mwingine wa Kisombe, parce ni mingine tatu tu watu wanaikala na ni mingine yenyewe iko karibu karibu, haiko mbali kwa kutoka mwingine kwa kufika ingine haiko haina hata kilomita 1.
Yaani jeshi, kambi la jeshi la taifa lilikuwa wapi?
Okay, kulikuwa askari wamoja walikuwa wanazuria kwa ngambo ya Magaja kwenye adui ametokea Maimai, lakini sababu ya wingi na nguvu ambao wamekuja nao wameondoka, wamejengua na kurudi nyuma. Maanake intervention ilikuwa toka ku régiment kwa ya régiment kwa kuwarudisha nyuma, lakini walikuwa wengi na walikuwa na nguvu kabisa.
Kuna maaskari ambao wamejeruhiwa ndani ya vita hivyo.
Kuko askari mmoja ambaye amejeruhiwa kwa vita hivyo ambavyo wamepigana.
Sasa kwa vita kama na hivyo adui amerudia, ameelekeza ngambo za wapi?
Amerudia kwenye ametokea ni Lweba, ametokea ngambo ya Lweba, Lusenda, Mukolwe, ndio kwenye walikuwa wanapangilia hiyo mpango yote. Ndio imekuwa eneo ngome zao, imekuwa ni ngome zao pale.
Mna ujumbe wa kutolea serikali ya DRC hata communauté internationale na hata société civile?
Sisi tumetoka, tuseme namna gani, tumesema, tumerudilia, tumeandika. Unajua vikosi vya MONUSCO vilikuwa hapa, viliondoka, tukiwaambia nyinyi mnatuacha katika mikono ya adui. Adui anapanga kuja kufanya genocide hapa Ibokoboko kwa wadéplacés Wanyamulenge ambao wanaikala hapa. Wameondoka, wamerudi. Je, tangu eneo la Ibokoboko linabomolewa tangu mwezi wa 10 kufika leo hakuna hata kiongozi mmoja. Kiongozi mmoja kuanzia kwa ngazi za chini kufika kwa ngazi za juu, hakuna hata kiongozi ambaye amefika hapa hata kuangalia raia ambaye jinsi wamebomolewa na kuuliwa na kuchomewa vingine na vinginevyo hata leo. Sasa hiyo serikali tumeililia mara mingi, hatujue tuseme lugha gani kusudi ifikie malalamiko yetu, hatujue.
Sasa kuacha watu ambao wamekufa na wengine ambao wamejeruhiwa, kuna vingine vitu ambavyo wa maji maji wamepora.
Unajua kwa wakati ukingali mapema kujua wamepora nini, lakini hawawezi kosa kupora. Kwenye waliingia katika mwingine kuchoma manyumba wamepora, hiyo ni kawaida kwa kupora, ni kawaida kwao, lakini kukingali mapema tutawaambia baadaye yale ambayo vitu ambavyo wamepora, sababu wameua watu wakiwa wakingali wanatoka nyumbani kwa kukimbia. Hiyo masasi ilipiga, wamewapiga watu wakiwa wakingali wanatoka kwa kukimbia kutoka nyumbani katika nyumba.
Mugwema Jacques, ukiwa mbalozi wa amani, tunakushukuru sana.
Asante sana mtangazaji.
Umurage TV.